Usitake kumfanya mtu ageuke mchungaji siku moja hiyo hiyo. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuja kanisani na anavaa vibaya. Sio kazi yako kumuvika kanga hapo hapo, wala kumwambia usifanye hivi, usije unavaa hivi kanisani, maana inawezekana ndio desturi yake. Mwache aabudu jinsi alivyo. Atakapopata neno la Mungu litambadilisha na atakuwa kama jinsi ulivyo sasa. Maana wewe mwenyewe hukuwa jinsi ulivyo leo, ni neno la Mungu lilikutengeneza. Naomba mashemasi wanisikilize vizuri. Kama mtu anakuja kuabudu kanisani na anavaa miniskirt, mwache. Kama amevaa trouser, mwache. Maana Roho Mtakatifu ni kazi yake kuongea na nafsi yake. Make wewe sio Roho Mtakatifu ili mshawishi mtu abadilike. Unaweza mwambia avae long skirt hapa, akitoka nje anaondoa hiyo long skirt, anatembea uchi. Hiyo maana kanisa haliwezi mbadilisha mtu, ni Roho Mtakatifu anambadilisha mtu. Angalia international church zote, kila mtu anavaa anachokitaka. Neno la Mungu tu ndio linambadilisha mtu yeyote anavyotaka. Sasa wewe usichukue nafasi ya Roho Mtakatifu. Ni rahisi sana. Na Paulo alisema katika Biblia kwamba wanawake wafunike kichwa chao na kitambaa wanaposali. Lakini hiyo ilikuwa desturi na mafundisho ya Paulo kwa kanisa la Korinto, sio kwa kanisa la duniani. Maana kipengele kingine kinasema kwamba nywele za mwanamke zinafunika kichwa chake badala ya kitambaa. Kwa hivyo ukiona mtu anakuja kanisani, muache jinsi alivyo. Hata akija kifua wazi, we muache abaki hivyo hivyo. Inawezekana mizimu yako inamwambia hivyo uko sawa. Atapataje kupona kama unaanza mwambia toka kanisani umevaa vibaya, hauvaa shati? Acha baki pale, neno la Mungu limtengeneze taratibu. Atakaporekebisha kia neno la Mungu lenyewe tu litambadilisha na atakuwa kama ulivyo leo. Wangapi wananielewa?